Karibuni katika video nyingine tena hashtag simu yangu, ambao siku ya leo tutakuwa tunaongelea simu moja amazing sana inaitwa iPhone 10. Kwanza na kwanza, kabla sijaenda mbali, kama wewe ni mara kwanza kuangalia video hii au video za kipindi cha hashtag simu yangu, naomba ushuke hapo chini subscribe na pia uminye kwa kengele ili video mpya ikitoka upate nafasi ya kupata data mpya. Ina screen ya 5.8 inches. Kwanza ukiangalia mbele yenyewe ni kubwa, na pia kati ya simu za 2017 mwishoni kuingia 2018 ni simu ambazo zilitoka kipekee sana zikiwa zina screen kubwa kama kwenye video nyingine nilivyoelezea, video ambayo nitailink hapo juu. iPhone 10 ina hiyo 5.8 inches na ni kubwa. Kwa mtu mwenye mkono mdogo pale ina shida kidogo, inabidi uzoe mikono miwili. Na watu wachache sana ndio wataweza kutumia ile simu kwa mkono mmoja, kwa sababu 5.8 inches, 5.8 inch sio ndogo. Baada ya kutumia simu kidogo nimegundua kwamba bodi lake liko fresh. Kioo, ina kioo nyuma na mbele. Kote kuwili ni kioo, inakosha yani kusema kweli. Kioo. Na ambayo ni feature ya simu za 2018. Kwa hiyo mimi pale na support sana. Lakini kicho niko ambacho hakijanikosha sana kwenye bodi lake, ile simu ni nzito. Mimi kipindi hiki nimetoka kutumia simu mbili, nimetumia iPhone 6s, nimetumia iPhone 7 ndogo ile, situmia 7 Plus, nimetumia hata Samsung Galaxy Note 5. Ile simu ni nzito kusema kweli. Sijaangalia statistics kama wamepitanaje uzito, lakini kwa matumizi ile simu nimegundua ni nzito, sio poa. Hapo naona kidogo ni shida, lakini vingine iko fresh. Kamera. Kwa hiyo ile simu ina kamera tatu kama nilivyoongea mara kwanza, ambao nyuma ina kamera mbili za megapixel 12 12 kila moja. Lakini sasa tunaona moja ni kwa ajili ya maeneo yenye mwanga mdogo na moja kwenye maeneo ya mwanga mkubwa, kwa sababu tuna moja tunaona ina aperture ya 1.8 na nyingine ina aperture ya 2.4. Kwa hiyo ya 1.8 ni kwa ajili ya maeneo yenye mwanga mwingi na 2.4 kwa eneo yenye mwanga kidogo, ili iweze kutoa picha nzuri. Na kweli iPhone 10 kati ya generation zote za iPhone, ukitoa iPads, sijui kuhusu iPad. Yeah. Kwa kwenye selfie camera tunaona ina 7 megapixel afu ikiwa na aperture ya 2.2. Kwa hii imebalance, sio kwamba ni ya mwanga, mostly ni kwa ajili ya maeneo yenye mwanga mdogo kidogo, lakini pia kwenye maeneo ya mwanga haitapata shida sana. Na ni kama mnavyoona kwenye hizi picha, hadi vipele vyangu ambao ni allergy imeanza kunisumbua juzi vinaonekana. Inabidi mnisamee. Yeah. Ndio hivyo. Tukitoka hapo tunaenda kuongelea kwenye maeneo vitu kama security. Kwa hiyo kwenye simu za sasa hivi, lakini kwenye iPhone 10 wameleta hiyo kitu kipya kama nilivyoongelea kinaitwa Face ID. Nimeongelea kwamba inatumika kuscan data, kuscan sura ili ifungue. Lakini shida ni kwamba sio kama na ni fingerprint scanner. Fingerprint scanner simu ikishawaka unaminya tu pap inafunguka moja kwa moja. Ile pale inabidi isome sura yako, kisha soma sura yako ndo unaanza una swipe up ndo ina unlock, ambayo hiki kitu kinaboa. Ni bora hata kusingekuwa na Face ID, una swipe tu up simu ina unlock, au unaweka tu pattern ina unlock moja kwa moja. Sasa mpaka ushike uweke uelekeze kwenye sura, ikisha unlock sasa ndo uslide up. Lakini ipo accurate, ukiwa umevaa miwani au ndevu zimeota haina shida. Lakini pia tunamshukuru Mungu kwenye iPhone 10 hii hapa wamebadilika kwa wireless charging, ambao sasa hivi unaweza kuchukua simu yako ukaicharge bila kutumia waya. So simu iPhone, kwa sababu kwa iPhone imechukua muda kidogo kwa kukubali kuleta wireless charging, lakini sasa nakubali kitu Wameleta wireless fast charging ambayo inasemekana inajaza karibu 50% kwa dakika 30. 50% kwa dakika 30. Okay. Tuendelee. Kwa hiyo pia tunaona huyu mnyama ana siri, ana vitu vingi, lakini pia tunaona kuna betri hapa yenye ukubwa wa milliamps 2716 ambao ni kubwa. Sio ndogo, kwa iPhone ni kubwa. Kwa sababu Android ukiweka simu yenye screen kubwa na milliamps sawa 2716 unaiua hiyo betri. Lakini kwa sababu ya simplicity ya iPhone, naendelea kusema hii kitu sio kubwa sana. Lakini pia kwa wale ambao wanatumia iPhone 7 na sasa hivi wa iPhone 8 na sasa hivi iPhone 10, utagundua tena hii kitu sasa hivi simu haina sehemu ya kuweka earphone. Unabidi utumie wireless earphones au utumie ni Apple AirPods, au ukiamua utumie Bluetooth earphones au utumie earphones za kawaida zenye ki adapter cha kuingia pale kwenye sehemu ya kuchajia. Zaidi ya hapo huwezi kutumia earphones za kawaida. Memory. Kwa hiyo iPhone 10 imekuja na matoleo mawili ambao moja na GB 64 na nyingine na GB 256 GB, zote zikiwa na RAM ya 3. Kwa RAM ya 3 kwa hapo naona kama ninavyoendelea kusema sio ndogo kwa sababu ni kubwa. Usiogope kuhusu simu kwenda polepole. Itafanya kazi vizuri sana na kwa spidi, kwa sababu kwa iPhone kama ninavyoendelea kusema RAM ya 3 GB sio ndogo. Software pia tunaona ni Apple iOS imekuja imeendelea kutoka kwenye iOS 11 ambapo sasa hivi unaweza kui-upgrade kuingia kwenye iOS 11.4. Inatumia hexa core ya 2.39 GHz. Naweza nikasema hii iPhone 10 iko fresh, lakini inauzwa bei ghali sana. Kuna simu nyingine za sifa hizi hizi za iPhone 10 lakini zinauzwa bei ndogo sana. Kwa nini iPhone 10 waliweka bei ghali kama hiki? Kwa hiyo tukitaka kuongelea hiki kitu tunataka tuongelee kitu kimoja kinaitwa kichini. Kichini ni ile sehemu kuanzia screen ilipoishia eneo la chini mpaka mwisho wa simu yenyewe. Nimeongelea hivyo kwenye video iliyopita. Kwa hiyo iPhone walichokifanya ili kuchukua eneo zima la screen ambazo simu nyingine wamefeli, hamna simu ambayo imefaulu katika ile hapo kufanya ile chini iwe ndogo kabisa kama iPhone. Simu nyingi zile eneo la chini ya screen linakuwaga mnene mpaka mwisho wa simu, kwa sababu kunabidi kuwe na zile waya zinazo connect kutoka kwenye system ya simu kwenda kwenye screen. Sasa zile waya ni nene, ndio maana hiki sehemu kinakuwaga kipo. Ili kwa sababu iPhone walikuwa hawataki hiki kitu, walichokifanya wakachukua ile simu wakaibendisha ile screen yako, wakaibendisha tena ikapita kwa chini, ndio zile waya zikaendelea. Ndio maana juu kwenye iPhone 10 ina nafasi ndogo sana kutoka screen ilipoishia mpaka simu yenyewe inapoishia. Na hii ndio inayofanya iPhone iwe bei sana, iPhone 10 iwe bei sana, bei sana, kwa sababu hamna kampuni ya simu iliyoweza kujibu mpaka sasa. Naona Samsung Galaxy Note 9 imetoka, lakini hawajaweza kufanya hiki kitu bado, yenyewe ina hiki kitu tunachoita kichini kikubwa sana. Kwa hiyo usilalamike sana, iko ni gati, kwa sababu kubendisha screen kama hile yenye quality nzuri vile kiasi kile sio kazi ndogo. Kwa hiyo naomba msishangae sana iPhone kuuza bei zao, bei yao hii nani mashine yao iPhone 10 bei ghali sana. Ya, baada ya kusema anasema experience yangu ya kutumia iPhone 10 ilikuwa amazing. Nimeweza kuizoea faster kiasi kwamba mpaka nilipoacha kuitumia da nikaimiss sana. Kwa sababu sasa hivi ukitaka kufungua running application una swipe tu juu unashikilia, zinafunguka zile app zote zilizokuwa umezifungua. Upo kwenye app yoyote unataka urudi tu nyuma, una swipe juu. Unataka ufungue control center, una swipe kutoka kwenye ile angle ya kulia, unavuta chini, inakuja control center. Unataka uvute notification, unavuta kutoka katikati au upande wa kushoto, unavuta chini, unafungua control center. Kwa hiyo search iPhone 10 imenikosha. Kamera iko fresh zote tatu, screen iko fresh na ni quality nzuri, na imeweza kujaza screen nzima, kasoro kile kinochi ambacho kinasumbua kwenye kuangalia movie inakuwa inakatwa upande wa kile kinochi. Kiachana na hivyo, pia kwenye battery life yako iko amazing. Face ID iko amazing, yani hata uwe kwenye giza inafunguka, hata uwe umetoka kuoga inafunguka, una maji maji usoni bado inafunguka, kwa sababu walichukua muda kutengeneza hii simu na kikatoka kitu amazing. Kwa kumalizia, hii simu ya iPhone 10 ni simu ambayo inaanzia kuanzia milioni 2.78 mpaka milioni 3.3 milioni 3.3.4 tegemea utakapoinunua. Kwa approximately ina gharama ya milioni 3 kwa sasa hivi. Please support by sharing, by watching more videos kwenye hashtag simu yangu. See you.